Mimi naitwa Mwalimu Daudi William, mwalimu mkuu shule ya msingi Ludeba. Shule ya msingi Ludeba inazo changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni upande wa matundu ya vyoo. Shule ya msingi Ludeba ina wanafunzi 1500 na haina hata tundu moja la choo. Watoto wa kike wanashindwa kupata huduma kwa urahisi, asilimia kubwa ni watoro, na ukiangalia mazingira yaliyopo si vutivu. Sambamba na hayo, upande wa madarasa, madarasa hayapo. Wanafunzi walio wengi wanapata huduma kwenye magofu. Hata kama ukienda kuangalia magofu yenyewe yanaonyesha wazi huduma hazipatikani. Ukienda upande wa walimu, walimu wenyewe tupo walimu 13, lakini shule haina nyumba za walimu. Walio wengi wanaishi Bukombe. Kutoka Bukombe kuja hapa shuleni ni zaidi ya kilomita 5, na ndani ya safari njiani, kutokana na uchakavu wa miundombinu, kuna daraja kubwa. Daraja lenyewe inapelekea walimu kushindwa kupita wakati wa masika. Ili apite mwalimu kuja kufanya kazi, inamlazimu achukuliwe kwa kubeba kwa mabegani au kwenye mtumbwi ndio aje shuleni. Kwa hali hii inafanya hali ya taaluma kushuka kulingana na miundombinu ya barabara kuwa mibovu, kwa walimu kutofika kazini, pia wanafunzi kukosa huduma kwa wakati, hasa vipindi vya darasani. Sivyo hivyo tu, hata hapa shuleni wapo walimu wa kike ambao mazingira yao si vutivu. Unakuta mwalimu anaishi kwenye nyumba ambayo haina choo kwa nje wala ndani, vyoo vyenyewe vimefungua matete kiasi kwamba mwalimu wa kike anaogopa kutoka kwenda kupata huduma nje, ambayo inapelekea walio wengi kutafuta namna ya kuweza kuhama kutoka shule ya msingi Ludeba kwenda shule za mjini. Mimi ombi langu kwa halmashauri ya Chato, ningeomba tuboreshewe mazingira ya kazi ili watumishi wapende kupenda mazingira ya kazi katika kituo cha shule ya msingi Ludeba.
Niko Ludeba.
Ndio.
Kuna changamoto kadhaa.
Ndio mkuu.
Ya kwanza inaonekana kwamba kuna shida sana ya matundu ya vyoo
Ndio mkuu.
kwa shule zetu za kwanza Ludeba hapa shule ya msingi.
Naifahamu vizuri ni changamoto hiyo mkuu.
Lakini pia madarasa kwenye shule shikizi ya Bushishi.
Ndio.
Inaonekana kuna umbali mkubwa sana, mrefu sana kutoka kati ya shule ya Ludeba hapa kwenda kwenye ile shule, na kimsingi ni kwamba kama hatujawatengenezea miundombinu hiyo watoto wa huko hawezi kusoma tena. Lakini kuna
Mkuu, hapo Ludeba
ndio
tayari pako kwenye budget. Lakini juzi nilimleta yule mzungu wa Ellen Foundation.
okay,
Nafikiri atakuwa shida, tulikubaliana aje hapo pia nisaidia matundu ya vyoo.
N Foundation
Ellen Foundation.
sawa.
Ngoja nitauliza kama fika pia kakubaliana mwelekeze hapo, lakini sio kwenye budget. Lakini nimefika hapo hali ilikuwa ngumu sana mkuu. Kakanyaga.
Sawa. Kwa ameshafika mzungu.
Hii ya shikizi
Mheshimiwa diwani anasema yule mzungu ameshafika tayari.
ameshafika eh?
Kwa hiyo maana issue ya vyoo itakuwa imeshakuwa sorted out.
Sawa mkuu. Madarasa shule shikizi mkuu, ngoja nikutane na timu ya afisa elimu tuone tutafanyaje hapo.
Sawa, niko na kaimu afisa elimu msingi atakuletea ripoti, mkikaa basi mfanye consideration kwa sababu mazingira ni hatarishi. Na kama nilivyoelekeza kwenye DCC nilisema maeneo au vijiji vya pembezoni au mpakani mwa wilaya na wilaya ni muhimu tukawapa kipaumbele kwenye miundombinu na shughuli zingine za maendeleo ili kusudi huduma nyingi wananchi waweze kupata wakiwa katika wilaya yao badala ya kwenda katika wilaya jirani. Nimeshaelekeza tayari kwamba DO atakuja kwa ajili ya kutathmini shule kongwe zote za hapa kwa maana ya Ludeba, Mnekezi na Iparamasa. Kwa atakuja. Atakapokuja atapitia na maeneo yote ya hiyo shule shikizi. Ataenda kwenye shule shikizi ataiona na aone umuhimu wa kuhakikisha kwamba kule tunaweka miundombinu wa kutoa elimu hiyo kwa ajili ya hao watoto. Tutaisimamia hilo na naomba Mheshimiwa Diwani usichoke kunisumbua.
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na wewe hutokee kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Babake huyo amesema tumsikilizie kwanza.
Hapana mama Kadogo. Unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
Lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.